Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hiyo neema Mungu iweze kututosha ili tuweze kukaa katika usikivu na kuweza kupokea. Ni ushauri wangu huu, kwa sababu tunamfahamu shetani utendaji wake. Wakati ambapo umepewa kupumzika, sijui mnafanya nini, nenda toilet, fanya mambo yako yote. Mhubiri akishasimama usitoke, maana unaweza kukaa na ukajizuia endapo utajipangilia. Usipojipangilia ni dalili ya kuonyesha kwamba kuna shida na shetani ndiyo anaitumia, kwa sababu yeye ndio hutuweka kwenye anatugandamiza ili aweze kuitumia nafasi ambayo ile mimi siendi vizuri na sitaenda vizuri nikiwa kwenye kugandamizwa. Kugandamizwa sio kuingizwa kwenye mateso tu. Shetani ana mbinu nyingi. Kwa hiyo mimi ni ushauri tu natoa, ukiweza kuufuata ni vizuri kwa faida yetu sote. Ikifika wakati mwalimu yoyote amesimama hapa juu anafundisha, ni Mungu anazungumza. Kwa hiyo kipindi hicho, alafu Mungu anasema, wewe unazunguka zunguka tu, ama wewe unatoka unaenda kule. Huo ni utovu wa nidhamu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni mlango mzuri sana wa shetani, kwa sababu shetani humtumia mtu kuharibu watu. Kwa hiyo anamtumia mtu mmoja atakayekuwa anapita ili yule wa hapa atazame apoteze, na yule na yule na yule. So wakati mwalimu amesimama, tunakuwa tuko darasani, Bwana anatufundisha. Ndio maana ametuweka mahali hapa ili tujifunze. Kila kitu kinyamaze kimya. Amina. Njaa inyamaze. Tuna uwezo wa kutiisha. Mungu atatupa neema, tutajifunza. Hizi siku 7 ni nzuri sana kwetu. Tuna uwezo wa kutiisha kila kitu, maana mamlaka tumepewa. Ni namna gani naweza nikajua kuitumia hiyo mamlaka niliyopewa ili niweze kuipata nafasi ya kutiisha vile ambavyo vinastahili kutiishwa. Nisipoweza kuitumia hiyo mamlaka ama nisipoifahamu, vilivyotakiwa kutiishwa na wewe vitakutiisha wewe, na vikisha kutiisha wewe ndio utaanza kwenda kombokombo. Mimi kuna neno huwa napenda kusema, kama jinsi ilivyo, hakutakuwa na samahani siku ile ya mwisho. Siku ile tumeshaondoka hapa duniani, tumeenda tumesimama mbele ya kiti kikubwa cheupe cha hukumu. Hakuna mtu atasema sikuwa nimeelewa kama ndio ilikuwa hivyo. Hiyo story itakuwa iliisha. Na ni afadhali niifahamu sasa ili nisitegemee kwenda kuisema wakati ule. Ninapoifahamu sasa inanitengenezea mimi kuwa na nidhamu ya kibinafsi. Na sisi tuliookoka, maana ya wokovu, tumerejeshwa kwenye nidhamu ya kiungu. Nidhamu ya kiungu ni ile inayomfanya mtu aweze kuishi sawa sawa na jinsi Mungu alivyokusudia kwake. Endapo nitaishi, nitafanya, nitaenenda, nitatenda kinyume na pale, kuna tatizo kwangu. Na tatizo lolote linalokuwa kwangu halitokani na kitu chengine chochote isipokuwa ni shetani. Ni shetani. Sio nikikosa mkate, nikikosa chakula, sijui nikikosa kazi ndio mnamuona shetani. Shetani yuko kila mahali. Na hapo ndipo panapotuhitaji sisi tuliookoka kujua namna gani ya kumdhibiti adui. Lakini ashukuriwe Mungu ametukusanya mahali hapa katika siku hizi 7. Walimu wapo watakao kufundisha na Bwana atatusaidia kuweza kumdhibiti huyu mharibifu. Amen. Basi nilitaka, hizo ni salamu tu, nilitaka tu kusema tukae vizuri kwa sababu ndio tumeanza vipindi na tunaamini kwamba Mungu anaenda kuwa pamoja nasi na Roho Mtakatifu yuko kazini sasa katika nafasi hiyo ya ualimu kwa ajili ya kuweza kutufundisha. Asubuhi ya leo Mungu ametusaidia na kutupa neema ya kukaa mbele zake kujifunza, na somo ambalo tutakalo kwenda nalo katika siku 7 nitakalofundisha ni agano la utakaso. Agano la utakaso. Agano la utakaso. Msiro wa Mungu anipe kwenda kwa utulivu polepole ili tufikie mahali alipokusudia. Agano la utakaso. Neno hili ama somo hili, nilimshangaa Mungu siku moja nilikuwa nimekuja kwenye maombi, Nikawa nimekaa pale, ndipo akanipa hii, na sikujua kama ndio ni alikusudia nini katika prayer summit hii. Ndio akasema anataka kuingiza kanisa, watoto wake kwenye agano lake la utakaso. Agano la utakaso ni nini? Agano la utakaso ni mchakato unaoendesha maisha. Agano la utakaso ni mchakato unaoendesha maisha ya mtu, yaani mtu aliyeokoka. Kwa sababu agano la utakaso linamhusu mtu aliyempa Yesu Kristu maisha yake, akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo ni mchakato unaoendesha maisha ya mtu ya wokovu. Agano la utakaso limebeba mageuzi. Mageuzi. Lile neno utakaso limebeba mageuzi. Utakaso ni mageuzi yanayofanyika ndani ya mtu, sio nje, ndani ya mtu, kusikoonekana kwa macho ya kibinadamu. Udhihirisho wa agano la utakaso ndio huonekana kwa nje sasa katika maisha ya mtu, ndio huonekana kwa nje katika maisha ya mtu. So agano hili limebeba mageuzi ndani yake yenye mfumo unaopishana kwa misimu. Agano la utakaso limebeba ama inaendeshwa na kutembea kwenye mfumo ambao unapishana, yani unaachiana. Salome, unisaidie hapa sasa. Kuna vitu nitatamani nivionyeshe kwa kuchora ama kuandika. Vinaachiana, vinapishana kwa sababu vimebeba muhula. Mwendo wa wokovu umebeba muhula, ngazi. Leo hii katika wokovu utamkuta mtu aliyeokoka kwa miaka 10 iliyopita, lakini weka lock. Lakini weka lock chini. Lakini maisha yake tangu siku aliokoka mpaka miaka 10 hiyo yako vile vile. Hii ni dalili ya kwamba mtu huyu hajapita kwenye hizi ngazi ama maeneo hayo ambayo ndio Mungu akitusaidia tunaenda kujifunza hizo ngazi. Ya kwamba muhula wa kwanza namba 1 ni mtu kuokolewa, kwa sababu hivyo vingine vyote havitafanyika isipokuwa wokovu umefanyika kwa mtu. Alafu ndo inaanza sasa mwendo, pale ndo panaingia mchakato unaanza wa agano la utakaso. Mara nyingi tumekuwa tukifikiria ya kwamba utakaso ni ile kuomba kila siku namwambia Bwana akutakase akutakase. Kama haupiti, haujapita, hauwezi kupita kwenye hatua za michakato hii. Kila siku tunaomba utakaso, na tukimaliza kuomba utakaso twakaa pale pale, haturushi hata mguu mmoja pembeni. Yaani hatutoki tukaenda. Kwa sababu gani? Huu ni mchakato unaotembea na unatembea kulingana na hatua anazopanda mtu, kulingana na msimu. Jamani, mimi sio mkulima, lakini kuna wakulima hapa. Tuna misimu ya kupanda, kuna misimu sijui ya kuvuna, kupalilia, kuvuna. Hakuna mtu Wakati wa kulima kuandaa mashamba, yeye akaenda kupalilia. Hawezi kupalilia. Hakuna mtu wakati ni msimu wa kulima ndio apande, achukue kikapu ama akabebe trekta nini lori, anaenda kuvuna. Hakuna kitu anavuna. Sasa haya ndiyo maisha hewa sisi tuliookoka tunaoyaishi, na haya ndiyo yanayotufikisha mahali tunabaki na wokovu wa kwenye kinywa. Kila mtu atasema nimeokoka, kila mtu atapiga kelele ameokoka, lakini uhalisia wa wokovu hauonekani. Na kama hauonekani, ina maana mtu huyu hajatoka kwenye point A, hajatoka hapa. Yaani huyu mtu ameishi kwenye wokovu, ana miaka 5, ana miaka 10, ana miezi 6, lakini anaishi maisha ya siku ya kwanza aliyookoka. Kwa hiyo kuna watu ambao hawajaondoka mahali ambapo waliongozwa sala ya toba, wako pale, hawajapiga hatua. Lakini leo hii ni watumishi, tunatumika, tunafanya mengine mengi. Ndio maana kuna uharibifu mwingi sana ulioko kwenye madhabahu ya Mungu. Uharibifu ulioko kwenye madhabahu ya Mungu unatokana na watendakazi ambao wako kwenye pointi ya siku ya kwanza ya wokovu wao, lakini wanatumika wakihesabu miaka ya wokovu walioishi yasiyokuwa na uhalisia wa wokovu ambayo walitakiwa kuishi. Na kwa sababu hakuna uhalisia wa wokovu aliotakiwa kuishi, ile hatua aliyofika huyu mtu ya utendaji wake wa kiutumishi haiwezi kuzaa matunda yaliyostahilishwa na Mungu kwamba yazaliwe. Na ndiyo maana leo tunaona tuna mambo ya ajabu kabisa yanayotendeka ndani ya kanisa, na sisi ambao ni kanisa tunaona kabisa kwamba hii si sawa, lakini hakuna mtu anayejua kwa nini si sawa na ifanyike nini ndio iwe sawa. Na inapojitokeza mtu akasimama kuonyesha hii si sawa na hii inatakiwa iwe sawa, kwa sababu wengine wote walio wengi wako kwenye siku ya kwanza, wakisema hii anaosema huyu si sawa, wengine wote wataamini kweli huyu anaosema si sawa. Hili ndio neno siku zote huwa nasema na darasani nawaambia sana, watu wote ulimwenguni, wachana na Tanzania na wachana na Kibaha, ulimwenguni wakisema Helen unavyofanya hivi si sahihi, ili mradi nimethibitisha kwamba ni sahihi, nitawaambia nyinyi nendeni, endeleeni kufanya hayo mnayoyafanya, mimi nitabaki hapa hapa, nitafanya hichi hichi kwa sababu nimekithibitisha kwamba ni sahihi. Sasa tuko kundi la watu wengi tulioshikiliwa kwenye hii pointi ya kwanza ambayo ni point A. Na hapo ndio mahali ambapo maisha yetu yanaishi na struggle, ushindani. Yaani wewe ni mtu uliyeumbwa katika ukamilifu, mwenye nafsi, mwili na roho, lakini hiyo nafsi yako, mwili wako na roho yako vyashindana vyenyewe kwa vyenyewe, vyenyewe kwa vyenyewe. Na kwa sababu ya ushindani ulioko ndani yako, ndiyo maana hatuwezi kutimiza mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana hatuwezi kuona yale mapenzi ya Mungu kwamba ni sahihi, kwa sababu huku ndani kuna battle of war, kuna vita. Mwili wataka vya kwake, maana wawakatamaa. Alafu na sisi wahubiri, sisi watumishi wa Mungu, tunawafundisha watu kuishi na tamaa ya zinaa. Tukiwafundisha watu kwamba ni sawa tu. Ndio leo ukiangalia mpunyeto umejaa ndani ya kanisa, zinaa za macho zimejaa ndani ya kanisa. Mtu anasema sijachukua mwanamke nikalala naye, lakini ulilala na wanawake 20 ulipokuwa barabarani ukitembea. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Dhambi imekithiri ndani ya kanisa la Kristo, lakini tunaabudu. Sasa ibada hiyo inaenda wapi kama haiendi kwa yule ambaye ndiye nafsi yangu ndani imembeba? Kusema nimeokoka sio issue. Baada ya kusema nimeokoka, hilo ndio neno la kwanza la kusema kwamba sasa nimeokoka. Ndio maana tunakuwa na mafundisho Ya kuwafundisha watu ambao wameokoka mwanzoni. Tunasema sasa nimeokoka, maana sasa ndo nimeokoka. Ehe, naendaje sasa? Ndio sasa ufundishwe, upewe maelekezo. Sasa leo tuna watu waliookoka kwa sababu walienda kwenye makanisa wakiwa na taabu zao, na walipofika kule taabu zao wakafanywa sijui nini, taabu zikaisha pale, akasema nimeokoka, na akakaa hapo. Na anachojua si anasema Bwana asifiwe. Anachojua si anaenda kwenye kanisa lenye bango linaloonyesha ni kanisa lililookoka, watu waliookoka. Haitoshi, haitanifanya mimi kuwa mwana wa Mungu. Kuna tofauti ambayo ndio tutakwenda kujifunza. Mungu anipe neema ya masaa nitakayokuwa nimepewa niweze kukamilisha haya, lakini Mungu atusaidie. Sasa tukiangalia tunaona kabisa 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 ya kwamba kuna mahali kanisa limekwama. Whether tunataka kukubali ama hatutaki kukubali, kuna mahali kanisa la Mungu limekwama. Na kanisa la Mungu lazima litoke mahali ambapo limekwama. Gari lolote linalotoka Dar es Salaam kwenda Mbeya likikwama Morogoro haliwezi kufika Mbeya. Lazima likwanyuliwe pale mahali, litengenezwe vinavyostahili, ndipo lianze safari. Sasa kanisa kwa muda mrefu tumekuwa katika eneo hilo ambalo tunaenda kusema Bwana asifiwe. Kunena kwa lugha sio issue jamani. Kuna lugha za shetani zinazungumzwa ndani ya kanisa. Mimi nimekuwa na watu wengi hata darasani wengi wananena kwa lugha. Unasikiliza Roho wa Mungu anasema si mimi. Unasema hii lugha mbona kama kwanza haieleweki kabisa. Lakini kwa sababu na sisi hatueleweki ndio maana hatuwezi kuelewa. Hata shetani akisema hatuwezi kuelewa. Unasema hii lugha ni nini hii? Hii lugha ni lugha gani? Mbona haieleweki? Saa ingine anajifanya kupita kupita, angalau nisikilize na masikio ya hapa. Ndio ndani kuna kataa kabisa. Na mwisho inakuja kudhihirika. Sasa lazima kanisa tufike mahali tofauti lazima ionekane, wana wa nuru ni wakina nani na wana wa ibilisi ni wakina nani. Si mimi nasema, amesema Yohana kwenye Biblia. Amesema dhahiri wana wa Mungu wanajulikana na dhahiri wana wa ibilisi wanajulikana. Kwa nini wanajulikana ama kwa nini wanatakiwa wajulikane? Kwa sababu Kristo Yesu alikuja kuvunja zile kazi ambazo hazitakiwi kuonekana kwa wana wa nuru ambazo sasa bado zinaonekana. Sasa udhahiri utaonekana kwenye kazi za shetani zinazoishi ndani ya mtu aliyeokoka. Tusidanganyane. Kila mtu asimamie maisha yake ya wokovu. Paulo alisema, nisitaki kuwahubiri watu wengine, mwisho mimi nikawa wa kukataliwa. Na mimi nasema siku zote, wa kwanza anayetaka kuingia mbinguni ni mimi Helena. Kabla sijakushika we mkono twende. Maana kama mimi nimeshaipoteza njia ya kwenda mbinguni, nikikushika wewe mkono nitakupeleka ninako kwenda mimi. Mimi siwezi kupeleka mbinguni wakati mimi siendi mbinguni. Kwa hiyo wa kwanza anayetakiwa kutaka kwenda mbinguni ni wewe na mimi. Wachani sasa hivi tunajisifia kwamba nina makanisa 20 na makanisa mangapi. Kama mimi siwezi kuwa kwenye dira, kwenye mwelekeo, kwenye njia, kwenye mtazamo wa safari ya mbinguni, hao watu wote naenda kutoa hesabu yao. Naenda kusimama mbele ya kiti cha enzi cha hukumu kutoa hesabu zao. Na kutoa hesabu zao kwa sababu wamepotea na mimi napotea. Sasa hapa tupo kwenye semina hii kwa ajili ya nafsi ya mtu. Wewe nafsi yako na mimi nafsi yangu. Ninamhitaji Bwana pia anitoe mahali ambapo nipo, anipeleke katika hatua nyingine ili niweze kubeba lile jukumu ambalo alilonipa kiusahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi mwenyewe nijue kwamba ninaenda. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba agano la utakaso limebeba mageuzi ndani yake yenye mfumo unaopishana kwa msimu. Sasa hii misimu ambayo tunaielezea ndio zile hatua ambazo za tunaziona katika mfumo wa mtoto wa kawaida kuzaliwa, kwamba hakuna, mimi natoaga mfano nasema kwamba huyo mtoto labda ni wa Nigeria. Yaani kwa maana yake kuna sinema niliona zamani sana, mtoto mama yuko leba anajifungua, na alipojifungua baba amekaa pale na watu wake wanasubiri, Waletewa ripoti ni mtoto gani, wanaona mtoto amefungua nini mlango wa leba, kanatembea kanaenda, madaktari wanatoka nyuma yake. Sasa wao wakasimama wanataka kusikia taarifa. Daktari anawaambia mtoto amezaliwa ndio huyu anatembea, walikimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kanisa ndio hilo leo. Kanisa linataka liokolewe leo, lisimame leo, litembee leo, lihubiri leo, lifanyike. Hakuna mtu anataka kungojea chochote. Na katika kukimbia huko ndiko tunakoharibikiwa. Sasa ziko zile hatua tunazosema kwamba mfumo unaopishana wa misimu, kwamba kuna ngazi ambayo nikiiruka hiyo ngazi niliyoikimbilia sitaweza kusimama hapo. Lazima ni hakuna mtoto ambaye hajamaliza darasa la 7 akaenda kufanya mtihani wa form 4. Lazima apite kwenye hizo hatua, alafu ndo aingie sasa form 1, ndipo aende ndo apande hizo ngazi mpaka mwisho anafika anakotakiwa kufika. Sasa sisi tunataka kuforge, kufanya hivi kona kona, alafu kisha tufike kule juu. Na ndio maana tukishafika juu uharibifu unaanza kuonekania pale juu. Maana ukishafika ile hatua ya mwisho huna safari nyingine ya kwenda. Kwa hiyo yale uliyoyaruka huku chini ndio yanaanza kujitokeza kwa nje kwenye uhalisia wa maisha yako ya wokovu. Ndio leo unakuta kuna mtu anasema jamani watumishi, jamani watumishi, watu hawataki kuokoka kwa sababu jamani ya watu waliokoka wanaonekana hivi, wanaonekana hivi. Hayo yote ni mambo ambayo yanaweza kutengenezeka, yanaweza kurekebishwa, yanaweza kufanyiwa kazi na mtu akarejea kwenye nafasi yake. Mimi nikisema hapa ni mhanga mmoja wapo wa miaka iliyopita, lakini nilikimbiaga nikaenda, nikavuka mipaka, nikafika mahali, nikatembea na begi langu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Nilirudishwa chini, nikaambiwa kaa chini ujifunze. Kwa sababu ilipofika pale juu kabisa niliona sioni tena safari. Maharibifu yapo. Uwezo wa kukabiliana na maharibifu sina. Kwa hiyo pale ndipo mahali watu wanaanza kuchukua njia zisizo sahihi kutatua tatizo ambalo ni la chini sana, lakini kwa sababu hakupita kwenye hatua hiyo hajui namna gani ya kukabiliana nayo. Kwa hiyo matokeo yake tunaanza kuharibikiwa kule juu. Ndio maana tunaona vitu vingi vinaharibika vya Mungu, si kwenye utumishi, si kwenye kazi, maisha yetu ya wokovu. Mtu ameokoka ana miaka 5, ana miaka 10 kama nilivyosema, unashindwa kuelewa sasa huyu mtu miaka yote 10 kweli kwenye wokovu alikuwa haelewi, kwenye wokovu alikuwa haelewi. Lakini ndio hivyo, lakini Mungu anatupenda, ndio maana ametutunza hata leo, ametupa kuishi. Kila siku namwambia na kushukuru, maana mimi ningekufa hata juzi, kwa sababu mimi kila siku nazidi kuona bado natengenezwa. Mimi sijui wewe uliyekaa hapo naona nini. Mimi kila itwapo leo namuona Mungu akinitengeneza, na kila itwapo leo nikikaa nikiangalia jana yangu naona nilikuwa sijaokoka. Hivi tu leo niko hapa nikiangalia jana bado naona mapungufu yangu. Sasa huo ndio mwendo, kwamba unapoyaona mapungufu ya nyuma ina maana umepanda. Kwa hiyo sasa unaweza ukakabiliana nayo, lakini kama huyaoni mapungufu ya nyuma tunaona usawa tu. Ndio maana shetani anaporusha kombora lake anguko linakuwa kubwa, kwa sababu sijui namna mimi nabakia pale pale nikijua. Unajua kuna vitu vingi ambavyo tunafanya, kwa mfano kujihesabia haki. Mtu anajihesabia haki kwamba yuko sawa, niko sawa, niko sawa kwa sababu tu nimeokoka. Sasa hiyo inampa shetani nafasi kubwa ya kuendelea kutuangamiza, kwa sababu anajua huyu hajayajua makosa yake ya jana wala juzi wala huko nyuma. Kwa hiyo sasa ataendelea kuyatumia yale kama rungu na fimbo ya kupiga maisha yangu ya sasa. Na hayo ndiyo yanapofikia mahali kwamba maisha yangu ya sasa yanapoteza mwendo, yanakuwa hayana mwendo, ndio tunabaki tumestack. Mbwembwe nyingi, mambo mengi, kelele nyingi, shughuli nyingi, lakini zisizoweza kuzaa matunda. Lakini tunataka Bwana atusaidie tuwe na mwendo ambao pole pole, lakini wenye kuzaa matunda. Matunda yapasayo toba, na matunda ambayo kila nitakapokuwa mbele za Bwana nasikia kushuka na kunyenyekea mbele zake, nikimtaka aendelee kunitengeneza tena zaidi ya pale. Hatujafika. Ndio nasema hata mimi na kila siku nasema, kumbe Mungu mimi sikujui bado. Nifundishe nikujue, bado sikujui.
Kama we tena leo ndio huyu, sijakujua. Kesho tena na unasema kama we ndio huyu, sijakujua. Hiyo ndio namna ya kupanda katika utukufu. Sasa misimu ipo ambayo ndio inatupeleka sisi, lakini ili kupita kwenye mifumo hiyo iliyobeba misimu ambaye inabeba ule utakaso, kwa sababu utakaso unafanyika na yeye tunapomruhusu. Sihitaji kumwambia nitakase, nitakase, nitakase. Sijasema usiseme utakase. Nasema katika utakaso huu wa mwanzo ambao Bwana alituma ndio tunakwenda kujifunza. Sihitaji mimi kumwambia nitakase hivyo, kwa sababu hata aliponileta kwenye wokovu sio mimi nilimuomba. Jamani, kuna mtu alimuomba? Aya, ukaletwa duniani ukazaliwa, kwani uliomba? Hakuna. Kwa hiyo tunaona tunakutana na uweza wake ulio na uwezo wa kufanya. Sasa ili uwezo huo uweze kufanya kwangu, unanihitaji mimi kutaka kwangu. Kwa hiyo mimi ninachotakiwa ni kitu kimoja tu, kukubali. Ndio maana anasema mkikubali na kutii. Neno linahubiriwa vibaya sana hilo. Ukikubali, swali, ukikubali nini? Swali, ukitii nini? Alafu ndio ule mema ya nchi. Mungu atusaidie tuweze kujifunza hilo, kwa sababu yako mambo mengi sana ambayo yanaweza yakatafsiriwa katika neno hili, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vimeondolewa ama havipo ama havijatufikia kwa sababu misimu yake tuliiruka ama tulirushwa ama hatujafika. Hivyo kila msimu umebeba kazi yake, kuanzia kwenye hatua ya awali na maungamo hadi kuingia kwenye pendo lake lililojaa utukufu. Sasa kanisa linatakiwa lifike hapo, liingie, yani kuanzia kwenye hatua ile ya maungamo. Hatua ya maungamo ndio ile ya kuingia kwenye toba, ile ndio hatua ya kwanza. Alafu tunakuja kuingia kwenye hatua ya mwisho. Mungu atusaidie, hatua ambayo imebeba utukufu wake. Mahali ambapo sasa kanisa linatakiwa liishi kwenye eneo lake ambalo lilitakiwa kuishi, ambalo ukisoma katika Waefeso sura ile ya, napenda sana kufundisha hili neno. Waefeso sura ile ya pili anasema akatufufua, mstari wa 6. Nianze mstari wa kwanza, nianze wa kwanza. Anasema nanyi mulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Unaona, eh? Tulikuwa wafu. Mtu yeyote ambaye haishi, yani mtu asikudanganye hata akakwambia wewe umeokoka unaenda mbinguni, kajitafute mwenyewe kama kweli unaenda mbinguni, kwa sababu ili uende mbinguni ufu lazima uondoke ndani yako, na ufu unakaa ndani ya mtu kwa sababu ya dhambi ikaayo ndani ya mtu, kwa sababu dhambi ni mauti, ni ufu, ni kifo, ni ufu, niseme tu ni ufu. Sasa dhambi kuwa ufu ni ufu kwa sababu mtu huyu anayeishi na dhambi iwayo yoyote, mtu asikwambie kuna dhambi kubwa na ndogo. Ukiguna ni dhambi. Na mimi nimejifunza vitu vingi. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nafikiri ni kawaida, hiyo kusema kuguna. Ama mtu anakupigia simu unasema ah, na huyu naye nimesema mwenyewe. Mara ngapi unasema hivyo? Ah, huyu naye amezidi. Wasema tena, mimi toa sauti usikie. Wasema ndani, Bwana ameninyorosha. Tena nikwambie, ilikuwa ni kazi ngumu. Ndio itakuja kwa hizi dhambi zingine za nje. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kutoka hapo. Hakuna dhambi ndogo. Hakuna. Hakuna. Unakaa, mtu anapiga simu, unaangalia unasema ah. Imeenda, imeenda, imeenda. Tuko hapa tunafanya na tujifunze. Bwana ananikemea, najifanya kama vile sisikii, sielewi. Mpaka Roho Mtakatifu akaanza kuwa mkali, mpaka nikaanza kushika adabu yangu, kwa sababu Hiyo siku ambayo nilianguka mpaka sasa hivi ningekuwa sina meno. Nikaona kabisa hapa imeisha. Ndio niliinua mikono. Maanake ilikuwa kila ninapofanya makosa ya ndani, kwa sababu kuna dhambi za matendo na kuna dhambi zinazofanywa ndani. Sasa kile ambacho nimegunia ndani kimetoka kwenye mawazo. Na kwa sababu kimetoka kwenye mawazo, sijakiingiza kwenye matendo ya nje, ila nakitenda kule ndani yangu. Hata kama niko na mtu, kwa mfano mtu anaongea alafu mimi namkebei, namchekea, tunaambia hivyo. Ndani nina hila, ni dhambi naifanya kwa ndani na yule mtu ajui. Nikatengenezwa, ilikuwa ikifanyika tu nitaanguka, hiki kitaanguka, kitapasuka, hiki kitafanyika, yani kutatokea bala. Mwisho nilikuwa sielewi hiyo lugha mpaka mwisho nilikuja nikaielewa. Na nilipokuja kuielewa, ikawa ikitokea tu kitu kimeenda vibaya, narudi nyuma saa hiyo hiyo, narudi nyuma, ni nini nimetoka kufanya, ni nini nilifanya. Saa hiyo hiyo nagundua, aha, kwa hiyo hiki ndio makosa, naingia kwenye rehema. Ndivyo nilivyofundishwa mimi mpaka nikafika hapa mahali nimefika. Ni hatua, ni mchakato. Maana nakwambia ni mchakato. Hilo ni agano la nini? La utakaso. Wachana hii inakuja.